Inasemekana kuwa stima, umeme au kwa kimombo electricity zimeweza kupotea kuanzia masaa ya saa 2 kote nchini Kenya. Hii ni baada ya Wakenya kutoka sehemu nyingi nchini kuweza kutuma malalamishi yao mitandaoni kutokana na kupotea kwa stima kuanzia masaa ya saa 2 hadi kufikia sasa. Hata hivyo, Wakenya wameweza kulaumu kampuni ya Kenya Power KPLC huku wakisema ya kuwa wataweza kuipatia ushindani na kuweza kujisajili katika kampuni zingine za umeme na kuweza kuachana na KPLC. Hata hivyo, umeme huo umeweza kuathiri biashara nyingi hasa hasa maeneo ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kajiado, Busia, Makueni na Nakuru na baadhi ya sehemu zingine nyingi nchini ambapo stima zimeweza kupotea tangu asubuhi hadi kufikia wa sasa. Taarifa zilizoweza kunukuliwa na gazeti la The Standard ziliweza kunukuu zikisema hivi: Power blackout reported in different parts of the country including Nairobi, Mombasa, Nakuru and Busia and many other counties. Hata hivyo, nikisoma baadhi ya maoni ya Wakenya, mmoja kwa jina la Imbaika alisema hivi: Of course it's a monkey again, the same way it has always been. Kamau hapa alisema, kwani huwa mnafikiria KPLC ni jua yenye haihitaji maintenance? Kora hapa aliweza kusema kuwa huku Eldoret tunapitia magumu, imepotea for about 2 hours and our hustle depends on electricity. Kimathi alisema hivi: Indeed, they should have communicated this in advance. This KPLC should be disbanded. Rita alisema, when I thought it was my area alone, I have kept checking on it. Let me now relax. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maeneo ulioko kuna stima ama pia umeme umeweza kukatika? Naomba uweze kucomment hapo chini katika comment section ili tuweze kushare maoni yako kuhusiana na suala hili.